Mathare mko sawa?
Tuko sawa Mathare, tunafanya ukulima along the river.
Yeah.
Yeah.
Wow, mnafanya ukulima kando kando ya mto.
Yeah.
Na hii ni Mathare gani? Kuna Mathare ambayo iko karibu na Huruma.
Tuko Mathare kutoka Mlango Kubwa hadi Kiamaiko.
Oh, Mlango Kubwa hadi Kiamaiko.
Yeah.
Hii ni ile Mathare ambayo ilihusika na mambo ya flooding na watu wakahamishwa.
Ile Mathare ilibomolewa wakati ilifanyiwa demolition, tuliona vijana wetu wamebaki bila makaaji, na ndio tulionelea kama Mathare Social Justice kurudisha vijana karibu na kuwaambia wawachane na kuhusiana na mambo ya uhalifu.
Yeah. Yeah.
Na mimi kama Sarah Wangare, community organizer, nilipitia challenge ya mtoto kupigwa risasi, na nikaona venye vijana wanaendelea kupigwa risasi, afadhali kuunganisha vijana wetu kwa Mathare Social Justice Center, na ikakuwa ni ecological just campaign.
Yeah. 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 Yeah.
Tuko na hiyo campaign ya ecological bamboo along the river, na ndio tunashikanisha vijana pamoja, alafu wanafanya ukulima kando ya mto after demolition.
Yeah. Okay. Yeah. Kidogo kidogo tu Wangare, and thank you for that. Tutakuja hapo pole pole. Umeishi Mathare kwa muda gani? Wewe ni mama, uko na watoto na unafanya nini Mathare specifically?
Mimi ni mama aliyezaliwa Mathare na nimeona challenges mingi zenye zinafanyika Mathare na venye watu wanateseka sababu ya umaskini, watu venye wanateseka sababu ya hii serikali yetu, na ndio maana tunashikanisha vijana wetu, pia wamama pia wanafanya ukulima katika along the river after demolition ya after flood, watu wakakuja wakafanyiwa demolition na sasa walishikana pamoja sababu ya umaskini.
Yeah.
Ndiyo serikali inapanda miti, lakini huwezi panda miti pia ukiwa njaa. Ndio wamama wanashikana pamoja, wanapanda mboga pia waweze kupata pesa kuweka kwa mfuko yao na kununua unga viva.
So ulizaliwa Mathare na uko na miaka mingapi, Wangare?
Yeah. Mimi niko na miaka 50 naelekea 51.
Yeah. Wow.
Nimezaliwa Mathare, itetu ilinipata Mathare.
82 ilikupata Mathare.
Ilinipata Mathare tu hapo Air Force mahali nimezaliwa.
Eh.
Na nilijionea chenye kilifanyika itetu, na siwezi penda vita. Na ndio maana tunashikanisha vijana wetu pamoja kuambia crime si poa. Na pia ulipata vijana wakati ya demolition vijana wengi waliona wazazi wao venye wameteseka, kulala nje, na vijana wakaingia madawa ya kulevya.
Yeah. Yeah.
Na sasa tunajaribu kuwa rehabilitate pamoja, wanapanda mboga, wanafanya ukulima along the river after demolition.
So ukazaliwa Mathare, ukasomea Mathare, ukaolewa Mathare, watoto wako wako Mathare.
Nikasomea wako Mathare.
Yeah. Na wazazi wako are they around?
Na wazazi wote walipass, na mimi kaa Sarah Wangare ni shujaa Mathare. Hakuna kona ya Mathare sijui, na ndio na niko kwa community organizer kuorganize watu pamoja.
So tukitaka kuja Mathare tunatafuta mtu ambaye anaitwa Sarah Wangare, anatupeleka kona zote kule sehemu za Mathare. Hakuna mtu akujui.
Ndio.
Yeah.
Yeah.
So unaishi kwa nyumba yako kule Mathare?
Mi naishi kwa nyumba yenye mamangu aliniachia wakati alifariki, na nimezaliwa hapo na nilikuta hadi wazazi wangu tu hapo Mathare, na mi najua Mathare ndio nyumbani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Hebu tupatie changamoto. Wajua Wangare, huwa tunasikia tu na mtu ambaye hajaishi katika hizo sehemu anasema hizi ni stori za jaba manze, hawa watu wanajifanya. And we want to understand from your perspective, Wangare, zile changamoto za kila siku kabla tufike katika mambo ya crime, eh? Changamoto za kila siku ambazo mtu wa Mathare anapitia.
Unajua kukaa Mathare si kupenda kwetu. Sisi tulipata wazazi wetu Mathare, na mahali kwa hizo nyumba za vibanda sisi wenyewe watu wa Mathare si upendana. Sababu ukiangalia tuko tumevaa kiatu moja. Juu ukiangalia Mathare kama venye mambo kama sewer line, mambo kama venye mito chafu, unaona sisi kama watu wa Mathare sisi wenyewe ndio tunaweza badilisha nini Mathare yetu.
Yeah.
Hakuna mtu anaweza kuja kutubadilishia Mathare yetu. Hata sisi wenyewe tunapanda miti na Ecological Justice Campaign, Mathare Social Justice, na hiyo miti tunaona vijana wetu ndio wanachunga. Wanaamka asubuhi wanaenda wanamwagilia maji.
Yeah.
Sababu wanajua ndio matunda watoto walio kuwa wakigrow ndio watafanya nini, watakula ile matunda. Lakini hakuna mtu anaweza toka huko akuja apande miti arudi aende, itakauka.
Yeah.
Lazima sisi wenyewe tunajipandia na tunafanya nini, tunaichunga ndio grow. Yeah.
So basically tunazungumzia masuala ya poverty, umaskini ni wa hali ya juu pale Mathare. Yeah.
Umaskini pale Mathare Umaskini inaletwa sababu ya kukosa ajira. Ukiangalia pale Mathare mihadarati ni mingi. Ukiangalia pale wazazi wetu pia walipitia kwa mihadarati.
Wanaotumia wanawaletea mihadarati pale sehemu za slums, Wangare, ni akina nani?
Sasa wenye wanaleta mihadarati huwezi jua, sababu hata ukiangalia hii serikali inafaiwa kujua mahali hiyo mihadarati inatoka. Lakini unapata hiyo mihadarati hata mahali inapitia bado serikali inajua. Na unapata sisi watu wa Mathare, watu wenye wana maisha ile maisha mazito na umaskini, sisi wenyewe ndio tunaathirika, tunatumia ile madawa ndio tusiweone kuona mbele. Lakini sasa hii sisi tumechanuka, tunasema badala ya kutumia vitu kama hizo, heri tujenge Mathare yetu ikuwe green, watoto wetu wapate matunda ya kukula. Unaona, si kutumia mihadarati. Kila siku tunazika juu ya kutumia mihadarati na mauaji ya kiholela. Sasa community organizer kama Sarah Wangare tukaona Ecological Justice Campaign kurudishanisha vijana wetu pamoja na kuwaonesha hii mihadarati si kitu inafaa. Kuwa uhalifu si kitu inafaa. Juu unapigwa risasi unauliwa, na pia unashikwa bila makosa unauliwa. Sasa tukasema turishikanishe vijana wetu pamoja, wa mama wetu, tufanye Mathare yetu ikuwe green. Yeah.
Hebu tuzungumzie kidogo, Wangare, kuhusu masuala na masomo na education, eh? Kwa sababu utasikia kuna mtu anasema, "Ah, lakini sasa si shule za serikali ziko pale na si hela nyingi, maybe unalipa 1500 per term, mbona wale watu wa kule slums hawaendi shule, hawasomi?"
Sasa ukiangalia pale Mathare watoto, kusema tu kweli shule za serikali ziko, lakini hizo shule za serikali zinakuwa wale wazazi walitumia mihadarati. Unapata wale watoto waendi, wana watu wa kuwachunga. Na sisi kama community organizer Ecological Justice sisi wenyewe tumeanza kurehabilitate watoto. Na sasa tuko na watoto. Kuna mtoto tulimuongelesha, tukamwambia juu tumeshika group yenyu, mnafanya along the river, si tutaki kijana aendi shule. Na Mathare Social Justice ikashikilia huyo kijana na sasa amerudi huko Mombasa, amerudi Shimo la Tewa Secondary School, anaenda kumaliza form 4, na tulifurahia sana Mathare Social Justice kushikilia huo mtoto na sasa ako shule. Na pia kuna wengine pia wamekubali. Sasa tuko na vijana wanne wenye wanaenda kufanya interview ya form 4 wamalize shule, na ni sisi wenyewe kuongelesha na ile bamboo belt yenye tunashikanisha along the river.
Okay. Kwa hivyo unasema sasa sababu kubwa ambayo inachangia wale watoto kutoenda shule, Wangari, ni wale wazazi ambao wanatumia mihadarati, wanakosa kuwa responsible. Wewe watoto wako wamesoma?
Mimi mtoto wangu alikuwa anasoma.
Ulikuwa na mtoto mmoja?
Nilikuwa na mtoto mmoja alikuwa anaitwa Alex Mwangi aliyepigwa Mathare na alipigwa risasi na pia yeye alikuwa anajitafutia. Na pia poverty ndio ilifanya pia ikachangia huyo mtoto kupigwa risasi. Juu pia mimi nilikuja nikaingilia mihadarati na sikupenda. Ni venye nilikuja nika lose familia yetu yote. Kila mwaka nilikuwa nazika mama, nazika baba, wakafuatana ndugu yangu. Nikaona maisha imeisha. Na mimi mwenyewe
Walikufa kwa sababu ya mihadarati?
Walikufa pia na mihadarati. Unaona? Sasa pia mimi mwenyewe nikaanza kutumia ile mihadarati. Kutumia hiyo mihadarati, dakika kidogo mtoto wangu naye akalose masomo. Juu nilishindwa kumsomesha. Dakika kidogo mtoto naye ameanza kunitafutia sasa mimi kama mama. Unaona? Dakika kidogo amekuja amepigwa risasi. Unaona? Sasa ikakuwa mimi maisha yangu nimeona ndio hivyo imeisha. Sasa nikaingilia mihadarati kabisa na baadaye wakati niliingia Mothers of Victim and Survivor Network katika Mathare Social Justice, nilikuja nikareform na nikakuja nikakuwa defender. Na hiyo defender sasa mimi nikaanza kudocument wale watoto wanauliwa. Nikaona hakuna haja ya kushinda nikidocument, heri niingie katika mashinani after demolition, juu vijana watakufa juu wamebaki na umaskini, juu wana nyumba, wana makao. Tukaona tushikanishe vijana wetu pamoja, ndio sasa wapande mboga along the river na wapande miti, Mathare yetu ikuwe green na pia tukue hakuna mtu anauliwa.
So wewe mwenyewe ukaamua sasa wacha uwe champion, uweze kubadilisha from inside, eh?
Yeah.
Alright. Inaonekana hili swala la mihadarati, Wangari, limebobea sana. It is too much there katika sehemu za Mathare. Na tukianza, umezungumza kitu muhimu sana ukasema kwamba solutions za watu wa Mathare zitatoka na watu wa Mathare wenyewe. Alright. Eh? So ukiangalia hili swala la mihadarati, Wangari, unadhani suluhisho litatokaje? What are you supposed to do yourselves from Mathare to make sure kwamba issue ya mihadarati inapungua ama hata inaisha actually?
Unajua saizi Mathare Mathare inaweza badilika na sisi wenyewe ndio tunajibadilisha. Hakuna mwenye anaweza kuja kutubadilisha. Ukiangalia kama saa hii vijana hawakai idle. Vijana wetu saa hii wako busy. Unapata wengine pia wanatumia vijana wetu mapolisi. Lakini mapolisi wanakuja wanapata hawa ni wale vijana wanatusumbua, wanafanya kazi mzuri. Unaona juu vijana wanapanda mboga, wanafanya ukulima, vijana wanapata pesa wanauza. Kuna wamama wanakuja wananunua hizo seedlings pia wanaenda kupanda along the river. Na inatufurahisha juu pia sisi hatuteseki sababu ya chakula. Juu tunaenda pale unafanya nini, unanunua chakula karibu na Karibu na mto.
Na mto.
Na sisi tunataka hivyo. Tutaki kubaki watu wa kuombaomba. Tunataka sisi wenyewe tunaweza jiwekea pesa yetu kwa mfuko. Yeah.
Ulikuwa umetaja kwa producer wangu Wangare kwamba maafisa wa polisi wanaua vijana sana, wanaua vijana sana kule sehemu za Mathare. Wale vijana ambao wanauliwa na maafisa wa polisi ni wale vijana ambao wanasumbua watu, wanaibia watu, wanaua watu, wanapiga watu ngeta ama wanauawa bila hatia?
Unajua mauaji ya polisi, mauaji ya polisi haiendi kihalali. Sababu hata tuseme ukweli, umeshika kijana akifanya makosa, unafaa unampeleka police station, unampeleka jela na unaangalia ule mtoto miaka yake ni ngapi. Unapata vijana wenye wanauliwa ni 13 to 15. Huyo mtoto Yeah, 13 to 15.
13 years.
Wangu aliuliwa na 19 years. Unapata huyo kijana hata ana maarifa uwizi ni kusema nini. Unapata tu ni venye tu kidogo aliteleza kidogo akaingia kwa mihadarati. Mihadarati nayo akitumia ule kijana anaona heri niibe simu niende ninunue ile mihadarati. Lakini ule kijana akishikwa apelekwe police station, utapata huyo kijana hata akipelekwa anaweza enda rehabilitation, huyo kijana akuja hata kuwe president. Lakini kuua ita make sense. Juu utaua, wamama wanaendelea kuzaa na wamama wengi wanazaa saa hizi sababu hata watumii madawa hii ya kudungwa ya kuzuia watoto, Ya kupanda uzazi.
Mbinu za kupanga uzazi. Mbona hawatumii mbinu za kupanga uzazi?
Sababu ni walevi. Unaona, unapata wamama ni walevi sababu ya kuteseka. Sasa kwanza wamama wamekunywa sababu wanalala nje. Demolition ilifanya wamama wakalala nje. Sasa akipata mahali analala, vijana nao wanakuja kama wazee wanaoania hapo sababu wawe nini? Wawe karibu na wawe karibu na pahali wanaishi karibu sababu wamebomolewa. Sasa unapata hata upangaji wa uzazi hakuna. Unaona, ndio unapata bado hata wa vijana wakiuliwa bado uizi bado itaendelea sababu bado generation to generation inazidi kuzaana.
Kuzaana.
Sasa kukomesha uhalifu ni ile vijana washikwe ama wafanyiwe kitu kama rehabilitation. Juu ukiangalia mahali kama rehab ni pesa. Unaona, na Mathare sisi sasa tuna rehab bure.
Yeah. Oh, kuna rehab ya bure?
Ya bure along the river. Na tunakuja tunakuwa rehabilitate kama Ecological Justice Campaign. Tunakuambia kuja kijana, challenge yako ni gani? Mimi nafanya uhalifu, na tunahimiza vijana. Kama unajua unafanya uhalifu, usijaribu kuwa kwa grupu yetu. Tunashikana pamoja, si tubadilishe Mathare, na tuwezi ibadilisha na uhalifu.
Yeah. Sijui kama ni ukweli Wangare, vile ambavyo tunasikia watu wengine wakisema kwamba kurehabilitate na kubadilisha mawazo ya mtu ambaye amekaa kwa slum ni ngumu sana.
Hakuna.
Utamtoa leo atarudi kesho.
Hakuna.
Na kuna mfano Wangare ambao huwa unatolewa wakati ambapo wale vijana wa mitaani, street children, walijaribu kutolewa kwa barabara, sijui na alikuwa Gavana Sonko ama alikuwa Kidero, wakarudishwa wakapelekwa sijui kule sehemu za Kariobangi, kisha wakarudi. Sasa unapata watu wanasema hawa hata ukijaribu kuwabadilisha wamezoea environment ya slum, so watarudi tu, unaachana tu na wao.
Unajua ile kitu inafanya wanarudi. Hakuna venye unaweza rehabilitate mtu uende umpe chakula ya tumbo. Unaona, na umpatie yeye ile kazi ataingiza pesa yake kwa mfuko. Hiyo lazima atarudi mahali alitoka, unaona. Lakini kama yeye mwenyewe anashika shilingi yake anaweka kwa mfuko, kama venye vijana wetu wanafanya ukulima. Unaona? Na pia wako na vision. Vision si ukulima peke yake. Vision mingi ziko pale along the river. Na tu vijana walisema kuna wenye wameanza hata kulisha kuku. Unaona? Juu tunaelekea Disemba, kuku itakuwa na bei kali. Wameanza kulisha kuku. Wengine wako na vision, wanasema sasa ni wakati ya kutetea haki za wamama wao wenye walibomolewa kama wamama wa Mau Mau. Juu ukiangalia wamama wazee walibomolewa pia wanalala nje. Wale vijana pia walisema watauliwa na risasi wakifanya uhalifu wakose kushindwa kutetea nini haki ya wazazi wao. Ndio maana pia vijana wameshikana, pia walisema wanalisha kuku, watalisha nguruwe, watalisha mbuzi along the river. Pia serikali ione pia demolition iliwapiga na pia wanaweza empower nini maisha yao. Yeah.
Wangare.
Uko hapa kwa sababu ya zile juhudi zako ambazo unafanya, na hata mtu ambaye anakuangalia kwenye runinga saa hizi anajua Wangare ako very passionate na ni mama ambaye amejitolea kubadilisha maisha haswa ya vijana ambao wako kule sehemu za Mathare. Na kile ambacho kinakusukuma sana mamia, ati unaamka asubuhi unaenda pale unaongea na mavijana, msukumo wako unatokana na nini?
Msukumo yangu ni mimi kuona vijana hawauliwi. Na msukumo wangu ni kuona kijana amejisimamisha. Msukumo yangu ni kuona siwezi penda mzazi apitie ile challenges nilipitia wakati niliona kijana wangu ameuliwa. Msukumo wangu ni kuona hakuna mama Mathare atalia machozi juu ya kijana wake kupigwa marisasi. Msukumo wangu ni kuona nataka kijana wote akiwa Mathare aweze kusaidia mzazi wake. Si wazazi kulia hapa kule hapa kule. Viva comrade, viva. Na mimi nataka kama Sarah Wangare nione Mathare yetu imebadilika, Mathare yetu iko green. Unaona? Na pia nawaambia kama wakaji wa Mathare, Disemba tunakuaga na Reggae Festival. Na Reggae Festival ni ya kushikanisha Mathare yetu pamoja na tunashikana pamoja, tunafurahia na tunaona ile chenye tumefanya Mathare.
Yeah, man, yeah, man, yeah, man. Mbona reggae? Why reggae na si bongo? Mbona reggae?
Reggae unajua ukiangalia Bob Marley, Bob Marley alikuwa na fight for freedom. Na sisi pia reggae pia tunapenda. Si ati tunachukia wasanii, tunapenda reggae pia, wasanii tunawapenda. Lakini reggae kuna time inaimba inakupatia message. Together, together is, yani together ni kushikana pamoja.
Conscious music.
Yeah, conscious music. Unaona, ndio reggae sisi tunapenda reggae. Na reggae pia inachangia, ni kama masomo. Na ni kama pia mambo, na ukisikiza reggae unasikianga pia umeshikwa na motisha. Hata kama ukuwa mkulima unaanza kulima. Unaona, unaanza kulima.
Nakupatia motisha Wangare. Kama ningekuwa na ngoma moja ya reggae ningeangusha Yeah Man Baby Girl. I'm telling you. No, I'm coming back msikilizaji. Wacha nipatie Wangare nafasi ya kupumua kidogo. Tunarudi msikilizaji. Huyu mama ako na passion sana na kile ambacho anafanya. Niko naye Sarah Wangare ndani ya studio. Wacha tuzungumzie kidogo kuhusu zile juhudi ambazo wanafanya kuleta wale mavijana pamoja. Tuambie ile project ya mto. One time nilikuwa pale kwa ule mto Wangare, wakati ambapo mafuriko yalitokea, tulitembea na kundi la wamama fulani fulani, so we had to see the river where the river is. Lakini hatukuona project. Ama mlianza juzi juzi hiyo project?
Demolition ndio tulianza upandaji wa mboga along the river. Na hiyo si kupanda ati mboga. Hiyo ni mboga tu kupanda ndio vijana wetu waache kukaa idle. Yeah.
Ni sukuma wiki,
sukuma, spinach, terere, miwa, kila kitu.
Munauza?
Kanzera, yeah, Yeah.
Munauza? Na iko na market?
Iko na market sababu wamama wa Mathare tu ndio wananunua.
Wow.
Yeah.
So watu hawalali njaa.
Watu walali njaa. Na pia au vijana wetu, kuna wamama saa zingine mtu ameenda Eastleigh ametafuta kama mama fua. Wameenda wametafuta kibarua Eastleigh, wamekosa pesa ya kununua mboga. Akienda akijibonga kwa ule kijana, akosi kumpatia mboga.
Ni ukweli.
Yeah.
Wacha nikuulize swali la kizushi Wangare. Kuna wakati ambapo kulikuwa na conversation na mtu akauliza wale watu ambao wanateseka katika sehemu za mabanda, mtu anajifinya kuishi Nairobi miaka nenda miaka rudi. Si mtu arudi ushago mahali kuna shamba tu pale akae aende tu ushago aishi maisha mazuri.
Unajua Mathare si kila mtu ako na nyumbani kwao. Juu ukiangalia Mathare wazazi wetu walijipata hapo Mathare. Unapata yani hata mi kaa saa for example ukiniambia niende ushago, siwezi kuambia niweze enda wapi. Sababu mimi nilijipata nimezaliwa pale Mathare 1972. Na mamangu alikuja 1963 pale Mathare. Unaona? Na mamangu ukimuuliza story ya ushago alikuwa ananiambia yeye hawanaga kwao. Namuuliza kwenyu watu wa familia yenu ni wakina nani? Mamangu ananiambia familia yao, yeye hatajuagi familia yao ni ugani. Yeye ananiambia alitoka Karura. Wakati wale wa Kikuyu walitolewa huko Karura. Unaona, huko Karura Kanyongo.
Karura Kanyongo huko ukienda Limuru na huko.
Ukienda Limuru na walifurushwa huko na walikuwa na wafanyikazi wa wazungu. Unaona, yeye akakuja akajipata Mathare. Na wakati alijipata Mathare, na kusema ukweli mimi hata nikikwambia saa hizi kitambulisho yangu imeandikwa Murang'a, lakini mimi sijui ni Murang'a wapi.
Hujui ni Murang'a wapi?
Sijui ni Murang'a, hata sijui ni Murang'a wapi. Mimi nilijipata Mathare, mamangu nimemzika Lang'ata, babangu nimemzika Lang'ata, dadangu nimemzika Lang'ata. Unaona, na tulikuwa familia, masista zangu tulikuwa wanane. Na mimi ndio last born, na mimi ndio nilibaki.
Unaona sasa unashindwa.
Hao wengine saba walikufa?
Wote wako Lang'ata. Unaona, cemetery.
Walikufa juu ya drugs.
Unaona, juu ya drugs. Unaona unajipata sasa mimi nikiambiwa niende ushago, nitaenda ushago wapi? Unaona, unapata sisi sasa unapata sisi tunajua Mathare ndio nyumbani ndio Mathare. Unaona, Mathare ndio nyumbani, unaona. Sasa sababu huwezi sema kwenyu ni wapi. Sasa ukisema kare Karura Kanyongo, hata Karura Kanyongo hiyo watu ujui ni wapi.
Ujui ni wapi.
Ujui ni wapi.
So watu ambao wana judge watu ambao wanaishi katika sehemu za mabanda waende makwao, wewe ni mmoja wa wale watu ambao haujui nyumbani ni wapi. Mathare is your home.
Mathare is my home. Na pia si mimi peke yangu. Ni Mathare, si Mathare peke yake. Hata tuseme hata Mukuru kwa Njenga, wapi? Slums, mahali kote kuna slums. Walai hata mkiambia wa mama waende nyumbani, wengi hawajui wataelekea wapi. Juu hauwezi kuja ubomolewe nyumba yako na uko na kwenyu ukose kuenda. Utapandisha vitu zako na usafirisha wapi? Nyumbani. Ndio maana unaona watu wanakwama pale kwa mto. Hata wanagojea hiyo mto ikioshwa, wajue hata kama kuna space itabaki mtu ajifinyilie pale. Unaona hapo kwa mto. Lakini unapata serikali nayo iko macho. Na hiyo serikali bado ndio itagojea, bado ikuje tuichague. Utachagua mtu alikurudisha mpaka kwa kona akakuacha kama amekudump.
Ni kweli, haiwezekana.
Hiyo haiwezekana.
Hebu kidogo tuingie kwenye serikali kidogo, nani, Wangare. Wakati ambapo mafuriko yalitokea na ikasemekana kwamba pia lazima muondoke katika ile riparian land, samahani, mahali kuna mto lazima muende tu, na serikali ikasema kwamba mtafidiwa shilingi 10,000 per household. Ile pesa ilifika?
Hiyo pesa ulipata, hiyo pesa ikupatikana. Ulipata wengi walikuwa wanatumiwa pesa, wanatumiwa message fake. Unapata watu wengi hizo majina zikiandikwa, unapata watu. Sisi kama Mathare Social Justice tulidocument watu wengi sana wenye wakupata hiyo nini.
Watu wa ukweli, ukweli, ukweli kabisa.
Ukweli wenye wakupata hiyo pesa. Tulidocument watu wengi sana. Na watu walikuwa na claim. Na pia hata hiyo 10,000 ukiangalia, hiyo 10,000 hata kama uko na kwenyu iwezi kupeleka kwenyu. Unaona? Sasa hiyo 10,000 ilikuwa ni kama madharau. Mtu anapatiwa na kuambia shika, ni kama umenifulia nguo. Hiyo pesa enda ufanye nini, ukomboe nayo nyumba. Unaona? Saa hizo uangalie huu mtu nyumba yake imeflood, si ndio? Haya, ana kitu, ana kitambulisho, ana kila tu, ana hata simu. Alafu tena unarudi unampatia shilingi 10,000. Badala uangalie hii pesa itamsaidia ama inaenda kumuua. Na ndio ulipata watu wengi, hata kama wenye walipewa hiyo pesa wengi walizikunywa ya ile stress. Unaona, unapata sasa mtu hata hakubaki hata na shilingi. Unaona, jua
Na hiyo si 10K, Wangare, if I may ask, hiyo 10,000 surely mtu ambaye anataka kubadilisha maisha kidogo, si unaweza kufungua ka biashara kidogo kwa kusustain?
Haiwezi, sababu nyumba zilikuja zikakuwa bei kali. Unaona, nyumba kama ilikuwa ni 2500, ikakuwa ni 35 juu nyumba zimekuwa marketing, unaona. Sasa ilipata watu wengi wenye walikuwa wamefladiwa, wote walikuwa wanalala nje. Unapata sasa wamama ni kukunywa tu sababu ya ile stress. Una nini, uko na watoto hapo, 10,000 umepewa, una stove, una nini, utafanya nini?
Na wazee, na kwani wazee wako wapi? Juu tunasikia tu wamama, wazee wako wapi?
Wazee pia wako, wako walikuwa tu wanalala huko nje. Hata saa hii bado kuna watu wanalala nje. Hata ukienda Mathare venye kulifladiwa bado kila mtu amejiwekea kanet, unaona wataki kutoka wapi? Wataki kutoka pale.
Mungetaka serikali ifanye nini at that particular time badala ya kupeana 10,000?
Sisi tunaweza taka serikali irudi tena Mathare, ifanye documentation mzuri, wenye walibomolewa wapate nini, wapate haki yao na wapate justice. Juu ukiangalia kama katiba, katiba inasema ukiwa kwa riparian land unafaiwa kuletewa hata court order, uambiwe tarehe fulani unafaa kuondoka. Na pia hiyo court order itoke na mtu akuwe na utu na ubuntu.
Na alternative, utapelekwa wapi?
Unaona?
Wanakupeleka wapi?
Utapelekwa wapi? Unaona, na usi atu usemekane utapewa hata kama ni land. Watu wa Mathare hata kama ni land, huwezi pelekwa Mai Mahiu huko, uende utupwe huko. Utakula wapi? Na wewe ni mgeni.
Hiyo kweli. Mko na bunge Oluoch. Oluoch is your member of parliament ama?
Hao hata wakujangi, hata tangu tufanyiwe hizo madharau tujawai muona. Tujawai muona.
Wakati Bahati alikuwa na campaign, nakumbuka wakati Bahati alikuwa na campaign pale akasema nitabadilisha maisha ya watu wa Mathare, mkaona tu mchague Oluoch.
Hakuna hata, wacha nikuambie. Sisi hata mtu useme mtu kama wa kampeni, si ndio? Na kiongozi wote wa kampeni. Yeye anakuhitaji sasa, anakuja kupea 50. Ufanya ndio naelimisha watu wetu. Mara ingine na narudia tena mara ingine. Kama tutakuja kudanganywa na hiyo shilingi 200 tunapatiangu, Amka saa 12 unapanga laini. Sisi wenyewe ndio tuliona ile shida tumepitia. Sisi wenyewe ndio tutajitolea mwenye tutachagua kwa kijiji yetu. Sisi mwenyewe ndio tutaangalia ule kijana tunateseka na yetu kipanda mboga. Na huyo ndio tutapitisha. Ndiye atajua challenges. Sisi tunalala nje, sisi tuna chakula yenye tunakula tunaitoa karibu na mto. Huyo ndio kiongozi tunafaa kuongoza.
Mbona wewe usisimame? Mbona wewe usisimame?
Hata mimi naweza simama, naweza simama.
Kama MCA?
Hakuna mtu hawezi simama mwenye amezaliwa Mathare mwenye anateseka na wenzake. Unaona, lakini tusidanganywe na masuti. Ati mtu anakuja na suti anatununulia unga, kesho anatuachanisha. Baadaye hata tukikuja tu venye tulibomolewa. Kwanza hao viongozi ndio wangekuwa kwanza waambie president. President wetu, sisi tunasema hawa wamama sisi ndio tunajua zile shida wanapitia. Kidogo tu wasimamisha kwanza ubomoaji, tuangalie zile challenges wako nazo na tuangalie venye tunaweza wasaidia na tujue mahali tunaweza wapeleka.
Wacha tuongee na wasikilizaji kidogo, pengine kuna wale ambao wangetaka kusema jambo. Msikilizaji, if you want to say something, nazungumza naye Sarah Wangare, msikilizaji kutoka kule sehemu za Mathare, na sababu ya kuwa na Wangare ndani ya studio ni kwa sababu mara moja moja kwa wiki huwa tunatafuta watu ambao wanafanya mabadiliko katika jamii, yani ni wale ambao tunaita heroes and sheroes, watu ambao hawazungumziwi sana, but mimi huwa nawaita studio na wapatia maua yao bado wakiwa hai, because hakuna haja wakati mtu amepumzika ndio tunasema, "Oh my God, Wangare alikuwa mtu mzuri." No, we are celebrating her now when she's alive, eh? 11:42 in the morning, 0719 012700, 0719 012700. Good morning, hello, good morning.
Poa sana ndugu.
Ni aje?
Poa sana. Hebu salimia Wangare.
Mzuri mzuri mzuri.
Unanifurahisha sana. So mimi naitwa Philip, niko Kajiado.
Yes, Philip.
Nauliza Wangare maswali mawili. Hapo sehemu ya slum ukiingia unapata vijana kama si wakora wanavuta bangi wengine, ama pia upate wasichana wanaingia mambo ya ukahaba. Sasa nadeal aje na hizo situation zote ya hiyo vijana? Alafu swali lingine, nasikia wakilalamika tumehamishwa kwa karibu kwa mto, tumehamishwa, tumebomolewa nyumba. Kwani wao walikuwa wanataka kubebwa maji ama walikuwa wanataka iseviwe?
Asante Philip, utatujibu haya Wangare. Anauliza mambo ya kuna wale ambao wanajiuza mwili, wengine wanapiga ngeta na ni mambo yana happen kule Mathare. So how do you deal with that?
Unajua pale Mathare vitu kama hizo ndio zinatendeka, si ndio? Na pale usiangalie, unafaiwa kuenda hapo ujue venye utasolution. Na solution ndio hiyo. Hiyo solution hiyo unasikia tunaenda pale na tuongelesha wasichana wetu pale kila mtu ako na talent. Unaona ni venye tu ana mtu wa kumumulikia tochi. Pale saa hizi wasichana walikuwa wanafanya ukahaba. Sasa wanafanya traditional dance.
Wanafanya traditional dance?
Ya, wanaenda kudansia watu kwa theater. Wanapata pesa yao ya kupea watoto juu walipata RP dance, mabwana zao wakawadump. Unaona? Kijana mwingine pia amepigwa risasi na mwacha huyu msichana na mimba. Sasa tunawashikilia kama Mathare Social Justice na wanafanya traditional dance na unapata hata ile ukahaba wafanyi tena. Wanapata pesa zao.
Aha, wana entertain watu.
Unaona? Yeah, wanaenda theater wana dance. Tunaenda pia nao Mathare pia. Hapo Mathare tunaenda kila part mahali tunajua kuna uhalifu. Au wasichana wanaenda wana dance hiyo traditional, alafu tunafanya people assembly kidogo tu. Tunaongelesha vijana, tunawaambia uhalifu si kitu poa. Crime si poa. Kujeni tushikane pamoja, vijana tufanye kitu inaweza tufanya nini kutoa kwa idea ya kila mtu ako na idea pale. Kuna mavijana pia wanatengeneza.
They are very creative.
Creative. Sasa tunabaka ma musician. Wale wale wahalifu tu. Unaona? Kwa hizo mareggae zetu unapata wana perform. Unaona? Na hiyo kuperform ndio atauza sera zake nje.
Ni ukweli.
Unaona? Si lazima ati kunyongana.
Na sasa hii swali la pili ameuliza, mlikuwa mtaka serikali ifanye nini? I think ulikuwa umejibu hilo. Serikali irudi Mathare ifanye proper auditing, eh? Iangalie wale watu ambao bado hawakuwa settled, eh? Na iwa settle kwa njia ambayo inafaa.
Ni kweli.
Si ndio?
Yeah.
Alright, wacha tuangalie mwingine hapa namna gani. Good morning. Umeenda wapi? Hello Bwana Githenya.
Anjogu. Salama sana. Huyu ni Githenya kutoka Hirititi Mboroa.
Yes, Hilti baba.
Oh, salimia Wangare sana.
Mzuri sana.
Na nimesikia Wangare ako na kibarua kizito. Mimi chenye nitawachia Wangare ni Mungu ampe nguvu, kwa sababu kama mimi ukiingia kwa vijana wenye wanakula mihadarati hiyo, Unaenda kuwazungumzia, wanakutusi. Unaona kama mimi ni makofi tu, uwachape makofi, lakini nimesikia Wangare amepitia mangumu sana. Kwa hivyo Mungu ampe nguvu na amsaidie siku zote. Kuweni na siku njema.
Asante sana. Asante. Githenya anasema atawapiga makofi. Wangare anawaelewa. Wacha tuangalie mwingine. Radio Maisha. Hello. Good morning.
Good morning, Ann Njogu.
Morning. Good morning. Unazima redio ama? I think amekimbia kuzima redio. Good morning. Sasa shida iko wapi? Radio Maisha, good morning. Hello. Good morning. Hello. Good morning. Hello.
Good morning. Hello. Hello.
Yes, morning.
Yes, morning. Yes, morning.
Zima redio, zima redio tafadhali, zima redio. Usipozima redio simu yako itakatika. Radio Maisha, good morning. Hello.
Halo, huyu ni Sami kutoka Kapsabet.
Unasemaje?
Naambia Wangare kwamba ajipe nguvu ili aweze kupata na hiyo nafasi ya kufanya kupambana na maisha.
Asante Sami, thank you so much Sami. Radio Maisha, good morning. Hello.
Hello, Radio Maisha.
Yes sir.
Naongea na mgeni hapa kutoka Namanga.
Mgeni anasemaje tukisonga?
Na mwambia tu ajipe bidii tu, asonge mbele.
Asante. Wacha tusikie kutoka hapa Radio Maisha. Hello. Good morning.
Good morning, Ann Njogu.
Mr. Bet, unasemaje?
Wacha hata niulize mami swali.
Yeah.
Wangare.
Yeah.
Habari ya Mathare?
Mathare kuko sawa kabisa, ni ukulima tu.
Wacha nikuulize. Apart from relationship, watu wa Mathare, kwa sababu unakubali sana watu ambao wanatoka Western, Nyanza aongoze kitu watu wa Mathare. Kwa nini mjitoke kwa umaskini na mshike mtoto wenu wenye anaenda kujitetea haki yenu? Kwa sababu watu wameumia sana, Ann Njogu, kuanzia eneo zingine na kijiji. Na ningependa Wangare aamuke hiyo kiti ya MCA kwanza. Naambie watu wake hakuna 50-50 ama 200 Kalaji. Unajua hawa anajipanga saa hii. Ambia hakuna hiyo kitu, tujitokane tutoke kwa umaskini sisi wenyewe. Hatutaki tukubali mtu ambaye anatoka Nyanza ati aitwe mbunge hapa. Watoto wa kijiji anaweza mimi naitwa Mr. Bethlehem, asante.
Asante sana. Umesikia changamoto Wangare, because unasema kwamba wewe mwenyewe sijui kama maybe uko na political ambitions, but unaelewa sana shida za Mathare and you are very passionate kuhusu masuala ya Mathare.
Nimesikia.
Mbona usijitokeze hata wewe unaweza kuwakilisha wale watu wako hata katika kiti cha MCA, ama it is too much for you?
Si too much. Hiyo kiti nikisema naweza ikalia, naweza ikalia sababu mi ndio najua shida za watu wa Mathare. By the way, Mathare Social Justice mi ndio tulikuwa frontline kupea watu chakula wenye walifanyiwa demolition. Unaona, katika eneo la Mathare tunaamka asubuhi kuwapikia uji. Tulikuwa na kitchens kila mahali Mathare, kwa kona zote za Mathare. Unaona, na watu wa Mathare walitupongeza sana, na pia nashukuru wenye walikuwa na tusupport na hiyo chakula. Tunawashukuru sana wenye walikuwa na tusupport na tukafeed watu, sababu watu walikuwa wanalala nje, tunawapea chakula, unaona, tunawapea mablangeti. Nashukuru sana wenye walitusupport. Na pia kukalia hiyo kiti si ngumu. Hata sasa ni kama nimeikalia, sababu kuna venye unaweza organize watu pamoja.
Mko na MCA, ward yako ni gani?
Ward yangu ni Mabatini, ni ya Oluoch. Unaona, huyo anajiita Rafuok. Unaona, ndio MCA wetu. Na pia MCA huyo ni MCA hata bure kabisa. MCA hata unampigia simu unamwambia kuna mtu ameflood na maji na hawezi kuja. Unamwambia kuna mama ameflood na maji, hata aleta arrest team wakuja wafanye nini, watu huo mama haezi kanyanga pale. Unaona, raundi nao tutacheka.
Wanaishi wapi wa MCA? Wanaishi Mathare kweli?
Hawaishi Mathare, hata wajui nini, wanakujaga tu wakati wa uchaguzi.
Na walichaguliwa aje?
Mliwachaguaje?
Unajua watu wa Mathare ni watu wako na poverty, na ndio tunasema sisi wenyewe hakuna mtu anaweza kuja kukomboa Mathare. Sisi wenyewe ndio tutajikomboa na sisi wenyewe ndio tutajitoa kwa hiyo umaskini. Unaona?
Yeah.
Na sisi wenyewe ndio tukichagua kiongozi tunataka, ndio sisi wenyewe hapo ndio tutakuwa tumejikomboa.
Kwa hivyo because of poverty walikuja wakawapatia 100 ka 50 mkawachagua.
150. Kwanza mimi nilikuwa saa 12 niko nje. Unaona? Saa 12 nilikuwa niko nje. Mpaka mimi ndo napiga ile firimbi, amkeni amkeni.
Juu ya 50 bob.
Unaona? Juu ya 50 bob.
Yeah.
Lakini sasa najichuna masikio.
Ni ukweli.
Juu venye niliona wazazi wetu wanafanyiwa. Yaani mpaka unapata kuna kijana alibebwa na hiyo tingatinga inabeba ubongo yote nje.
Oh God.
Kijana anapigwa risasi sababu ya kutoa karai ya mandazi. Mahali anapikia ndio aweze kupata shilingi yake ndio asifanye uhalifu. Kijana anapigwa risasi ya kichwa Very bad.
Juu ya karai ya mandazi.
Juu ya karai ya mandazi.
Wow.
Yeah.
Na Wangari, uko na dakika moja. Kuna mtu ambaye anakusikia na angetaka kujua pengine ni msaada wa aina gani ambao mnaweza maybe somebody might call you, you never know who's listening, eh? Ni msaada wa aina gani ambao nyinyi kama watu wa Mathare na specifically ile project ambao unafanya mnaweza kuhitaji, na maybe wanaweza kukufikia kwa njia gani? Maybe they can call your line, wanaweza kupata aje?
Mimi ukitaka kunipata, mimi pani na msaada. Saizi pale Mathare Social Justice au vijana tumewashika. Sisi tuko na challenge kama ya mambegu zenye tunapanda, juu mbegu zenye tunapanda huko along the river, na pia tuko na problem kama tanki ya maji, wale vijana, unaona? Na pia hizo do wanauza hizo mboga 20 bob, 40 bob, unaona tulianza saving. Na hiyo saving ndio tuna hiyo saving ndio baadaye tunaangalia ile kitu tunahitaji pale ndio tufanye. Na pia tunataka kuanza kulisha kuku, lakini hiyo ni vision tuko nayo, lakini tuna ile do ya kulisha nayo ile kuku.
So capital.
Capital, unaona hatuna hiyo capital, unaona wale vijana, unaona? Na pia crime pia saa hizi Mathare imeenda chini.
Imeenda down?
Imeenda down tangu siku hiyo tulianzisha hizo vitu na vijana, juu idea akili zao zote ziko kwa ile mboga. Juu anaona akitoka hapo atakosa ile 50, ule mama anakuja kununua.
So anakaa pale.
Anakaa hapo kwa mboga akilimia, tunapanda hata dania, kitunguu, unaona tunapanda vitu mingi sana. Sasa si tunasema kama kuna mdhamini anaweza support wale vijana ndio wasirudi kwa crime. Uko ready kukuja pale kwetu Mathare Social Justice Center, ukuja utatupata hapo. Juu hao watu vijana wote wako under mikono ya Ecological Justice Campaign along the river. Na ecological niyo tunapanda miti na kuelimisha vijana wetu about nini kubadilisha maisha ya Mathare.
All right.
Yeah.
Wangari, so much, you're very passionate.
Na namba yangu ni 0716 00 50 55.
0716 00 50 55.
00 50 50 55. Yeah.
0716 00 50 55.
00 50 55.
All right, Wangari, asante sana.
Yeah.
Thank you so much for showing up. Bila shaka tuko mbele pamoja, na pole sana kwa masaibu ambao umepitia, but also fikiria kile ambacho tumekuambia hapa, because mtu ambaye ako na uwezo wa kumobilize, because a leader ni nani? Kiongozi ni nani? Kiongozi ni mtu ambaye anakuja kwa watu, anawauzia vision, anawaambia nataka twende kwa hii njia, na wanakufuata. Yeah?
Yeah.
So you're a leader. You're a leader. So if you can take it a notch higher, ufikirie uone kama unaweza kufanya nini ukuwe MCA wao, lakini pia na wewe kama watakuchagua, ukiamua mama, usisahau mahali umetoka, because tumeona watu wamefika kule na wamesahau mahali ambapo wametoka, wakikula wanashiba, wanasahau kufunika tumbo, si ndio?
Yeah.
Asante Wangari, tuko mbele pamoja.
Asanteni sana wenye wamenisikiliza hapa Radio Maisha, na nitarudi tena.
All right. Asante.
Asanteni sana.
Karibu sana Wangari. Thank you. Big up man.
Viva.
Viva. Viva what?
Viva comrade, viva.
Asante.